Get the whole story.
NASA walikuwa Kitengela katika kaunti ya Kajiado kuuza sera zao. Risasi ya kwanza ikamlenga mgombea wa ugavana wa Jubilee Joseph Ole Lenku.
Yule mkora anaitwa Ole Lenku mwenye Uhuru analeta hapa. Ole Lenku kwenda mbali kabisa, huyu ndio gavana.
Tukiwa bado Umasaini, kulikuwa na hafla ya kusema tunaitosha katika kaunti jirani ya Narok. Washiriki wakateremka ilipowabidi katika hali ya kuinua sifa za Tunai anayetaka kuwa bwana bosi katika kipindi kingine. Haya basi, tuingie pwani ya Kenya. Sultan Ali Hassan Joho, jinsi wanavyomwita baadhi ya watu, aliingia kisiwani Lamu kwa hadhi anayoifahamu mwenyewe. Akaonyesha ukarimu wake kwa watawala wa nchi.
Nakwambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mimi niko na account tatu. Account moja iko Barclays Bank, account nyingine iko Stanbic Bank, account nyingine ya tatu iko katika bank inaitwa Diamond Trust. Na kupa ruhusa kuanzia leo, kachukua hizo pesa paka ndururu zipeleke kwako. Msimamo wangu haubadiliki leo, haubadiliki kesho, haubadiliki kesho kutwa.
Baada ya hapo akajaribu kupanua mbawa zake katika kaunti ya Kwale, ila hapa mvua ya upinzani iliwanyea wafuasi wake. Wakalishwa gesi ya machozi bila hiari, na Sultan mwenyewe akajiendea zake asimpate makubwa ya Bwana Nelson Marwa.
If you are in Mombasa, keep your politics in Mombasa. Don't interfere with Kwale, Lamu. Kwani wewe ni sultani? Don't remind Kenyans slavery walienda through. The term title Sultan. Na nyinyi mumekaa watu wanajiita masultani.
Ila wafuasi wake walipata nafasi ya kujirusharusha kwa wakati fulani. Lakini Joho alipokuwa akipata matatizo Kenya, aliyekuwa waziri wa habari Tanzania na kuvuliwa madaraka Nape Nnauye alikuwa akiogelea katika bahari ya tabu bin matatizo. Vyeo vina nuksi pia. Upande mwingine kuna wale waliokuwa wakiingia ndani ya KANU.
Ndani, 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 ndani.
Na mbunge wa Nyali Awiti Bolo hataki mchezo.
Nataka niseme hivi na hapa kwamba nitasimama na Wiper, na kama Wiper wanaleta upuzi nitasimama kama Awiti Jobo Jobo. Si mnajua hiyo?
Don't ask me the many questions.
Sawa na mama huyu aliyemghasi Mwalimu Frank Otieno.
Na nilisema nikikaa hapa Kariadudu, watoto wangu wote lazima wasome wanifike ile high level, hata mimi sahi narudi Gumbaru. Oh. So don't ask me the question which you don't know.
Mikatale ya Mirindimo tunaikata kwa ngoma iliyokuwa Narok.
Aruasa! Ay, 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 ay.
Paul Nabiswa, Mirindimo.
Asante sana, asante sana. Gavana, asante sana kwa kuja. Tuna relax kidogo, fade down, fade down.